Inavyodhihirika, wallahu alam, kuhusu masala ya kurejeana kama kisi ulivyouliza kwenye kuachwa na kurejeana. Swali ni kwa mfano mume kamuacha mke alafu kabla eda haijaisha mume kamtaka kumrejea, ila mke kakataa akasema ushaniacha ndo basi, inakuwaje hapo? Kana kwamba anasema shamwaga maji hakuna kuyazoa. Inavyodhihirika, wallahu alam, mke hana hiyo ruhusa, kwa sababu kwenye eda bado anakuwa angaliki mke wa jamaa. Eda imewekwa kwa sababu ya kujifikiria vizuri mke na mwanaume, mume kwa mke, wajifikirie wote vizuri. Kwa hiyo kama mume ameshajifikiria kama amekosea kwenye kutoa talaka, akamrejea mke, hana ruhusa ya kukataa. Inavyodhihirika, wallahu alam, mke akikataa, hapo ndio tunaingia kwenye masala sasa ya kujihulu, kwa sababu kujihulu kumewekwa kwa nini? Kujihulu kumewekwa ni pale penye mke hataki ndoa, lakini pia mume hataki kumwacha. Mume anakataa kutoa talaka na mke na yeye anasema kama hii ndoa mimi sitaki, ndio kujihulu kukawekwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. At-talaqu marratan fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Allah tabaraka wataala kwenye Qur'ani anasema talaka ni mara mbili, mbebelee mke wako kwa wema au muache kwa usalama kabisa, muachane kwa salama. Wala yahilu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah, si halali kwenu kuchukua lolote ambalo umemzawadia mwanamke unapompa talaka, isipokuwa mkiogopea mipaka ya Allah isisimamishwe. Kivipi? Fa in khiftum alla yuqima hudud Allah fala junaha alayhima fima iftadat bih, ikiwa utaogopea kama mipaka ya Allah haitosimamishwa, sio vibaya arudishe chako, akurudishie chochote utakachomuomba. Yani wanawake ni kama tugisi alivyoenda yule mwanamke, baadhi ya wana wa elimu wanamuita ni Jamila bintu Abdullah ibn Salul, anaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Thabit ibn Qais ibn Shamas sahabi, akamwambia Mtume, Thabit, yani sahaba wako, mume wangu siaibishi dini yake, dini yake iko sawa na tabia yake iko sawa, lakini ninachoogopea mimi nitakuja kumwasi Allah, nitaacha kusimamisha mipaka ya Mungu. Yani mwanamke akishakataa ndoa bana, kusema umuelewesha irudi ni ngumu. Labda mwanaume akikataa ndoa anaweza kumuelewesha tu, akamnasihi mke wake, wanafanya hivi fanya hivi, mume wako atabadilika. Lakini mke akishakataa, la, kumbadilisha sio vyepesi. Ndio maana nakwambia mke akikazania khuluu yake mpe, au akikazania talaka yake mpe mwanamke. Ndio anaambia Mtume, mimi naogopa, hana aibu, hana dosari, lakini naogopa mimi dini yangu sintoifuata vizuri, nitakuja kuifanyia mapungufu. Ndio Mtume akamwambia swalla sallam, maadamu wewe ndio hutaki ndoa yako, kana kwamba Mtume anambia kama hutaki ndoa yako basi mrudishie mahari yake, ndio kujihulu. Kwa hiyo ikiwa kama mume alimpa talaka mke wake, angali kwenye eda akajirejea akajutia, mke akasema sijirejei, ushamwaga maji au huwezi kuyazoa, basi tunamwambia mwanamke hayo maji atakuwa yamwaga kuyatoa kwenye ndoo akaweka kwenye base, bado ngaliki fursa ya kuyachukua. Kwa hiyo kama hutaki basi inabidi ajihulu, arudishe mahari, wallahu a'lam.